J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mimi naamini kushinda 4, kushinda 5, kushinda 2, kushinda 1 imekwenda kutupa kitu kinaitwa spirit winning. Hao imetupa winning mentality. Haya mambo baadhi ya watu wa Simba hawayajui. Wameshazoea kupiga kelele tu. Lakini kuna nyakati lazima tuzungumze kiufundi.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Yes, leo ni siku nyingine tena, kama nilivyokuahidi awali, tutakuwa tunaongea na mashabiki wa soka kuelekea kwenye michezo mbalimbali ya vilabu vyetu vikubwa hapa nyumbani, Young Africans na Simba Sports Club. Leo ni tarehe 3, niko hapa napiga story na Dosa, interview yake ya kwanza kabisa ndani ya mwaka 2025. Dosa, ile ya mwaka
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama. Mungu ametujalia tumevuka salama 2024, lakini pia Mungu ametujalia tumeingia salama 2025. Mwaka 2024 ilikuwa na mikasa mingi, ilikuwa na mambo mengi, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ametufikisha salama, ametuleta kwenye 2025, basi ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
2024 kwako Dosa ulikuwa ni, mimi binafsi naona wa kuzungumza ukweli na uwazi. 25 imekaaje?
Ni mwaka ambao nimejipanga zaidi, ni mwaka ambao mashabiki wangu upande wa Yanga, mashabiki wangu upande wa Namungo, mashabiki wangu wa Ihefu na mashabiki wangu wa timu nyingine watarajie mambo mazuri.
Kiufupi vilabu vyote.
Nimesema vilabu vyote. Au nataka nitaje timu nyingine kwa majina? Usianze mwaka vibaya. Nimesema mashabiki wangu wa Yanga, mashabiki wangu wa Simba, mashabiki wangu wa Azam na mashabiki wangu wa timu zingine. Nawashukuru sana kwa kunilinda mwaka 2024. Lakini pia nawaomba sana munipe nguvu, muniombee kuelekea mwaka 2025. Nipo vizuri na nimejipanga vizuri. Inshallah nitawapa kitu ambacho mtafurahia.
Dosa, tumekutafuta kwa sababu kuna mchezo wa CAF Champions League, Yanga Africa na TP Mazembe. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni sare pale Lubumbashi. Kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kikubwa Dosa, tunaona vile ambavyo hamasa inafanyika kuelekea katika mchezo huu. Hamasa kufanyika, lengo ni kupata mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuipa sapoti Young Africans, kama vile ilivyokuwa TP Mazembe kule kwao, tuliona walijaza uwanja full house mpaka mashabiki wa Yanga wakawa wanalalamika amewekwa kwenye kona kule na wakasema hakufanyiwa fair. Sasa hali unaionaje Dosa kupitia mitandao ya kijamii? Mnaona kesho mkiwa mnaenda kuipa support timu yenu kiukubwa zaidi na labda kwenda kulipa kile kisasi ambacho Ally Kamwe anasema kisasi cha kujaza mashabiki kuifanya Young Africans iweze kwenda mbele zaidi katika michuano hii, kwa sababu mchezo wa kesho ndio direction ya kwamba mnabaki au mnaenda hatua nyingine.
Kwanza ni mechi kubwa, ni mechi ambayo imetawaliwa na hisia nyingi sana. Ni mechi ambayo kipekee sisi kama wana Yanga tutakwenda kuitumia mechi kama daraja. Ni mechi ambayo kila Mtanzania, kila shabiki wa mpira wa timu yoyote, macho na masikio yake ni siku ya kesho kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu kuishuhudia Yanga dhidi ya TP Mazembe. Ndugu zangu wa J&R Mtita, leo ni mara ya kwanza kufanya interview kuelekea kuingia mwaka 2025. Niwapongeze kwa kazi kubwa mlofanya, lakini naomba muendelee kufanya kazi hizi mnazozifanya. Mlitufikishia salamu kwa viongozi wetu, mlitufikishia salamu kwa mashabiki wetu na baadhi ya wadau wetu wa mpira mkatufikishia salamu. Lakini lazima tuzungumze. Kitactic na technical, ni mchezo ni mgumu sana.
Mchezo mgumu sana.
Sana. Ni mchezo ambao kama tuja kuwa na mikakati hatuwezi tukashinda mchezo. Ni mchezo ambao kama vile klabu ama wachezaji hawakuwa pamoja hiki kipindi cha mazoezi hatuwezi tukashinda huo mchezo. Lakini ni mchezo ambao kama mashabiki pia tukua pamoja, kama mashabiki hatutokuwa pamoja, ni mchezo utakuwa ni mbaya sana kwetu.
Ikiwa wana Yanga wengine wanachukulia kama mchezo mwepesi, lakini kwa upande wa Dosa tofauti, unasema ni mchezo mgumu.
Mchezo ni mgumu. Moja ya sababu mchezo kuwa mgumu, tunakwenda kucheza na timu ya pili kwa mafanikio kwenye bara la Afrika. Watu wanaweza kuizungumzia Mazembe kwa namna moja ama nyingine, inawezekana wakaichukua kwa sababu kwenye kundi mpaka sasa ina alama 2. Lakini lazima tuheshimu, lakini lazima tutambue ubora na ukubwa wa TP Mazembe.
Mazembe ndo timu ya pili kwa klabu bingwa, maana yake kuwa na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya National Ahly. Lakini Mazembe pia ni timu ambayo mpaka hivi sasa inashikilia ubingwa wa shirikisho zaidi ya mara moja. Kwa hiyo sio si mdogo. Inawezekana hii kuanza vizuri kwa sababu ya fatiki. Lakini lazima tuwaheshimu na lazima tuwatambue kwamba sisi kama Yanga tunakwenda kucheza na timu ngumu. Timu ambayo inahitajika umoja ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Timu ambayo tunahitajika uwanja umoja mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo nikiri sana, mchezo utakuwa ni mgumu, ingawa matumaini yangu na matumaini ya wanayanga wote tunakwenda kushinda mchezo. Na sio kushinda tu, tutakwenda kutumia mchezo kutuma salamu kwa baadhi ya timu ambazo hatujakutana nazo. Tutakwenda kutuma salamu kwa timu ambazo tutakwenda kurudiana nazo. Maana yake Al Hilali na maana yake MC Alger. Tumejipanga, tuko vizuri kuanzia management, technical staff, lakini mpaka wachezaji. Juzi nilipata kuwasiliana na baadhi ya wachezaji, wachezaji wa zamani na wachezaji wa sasa. Anaambia nenda kawahakikishie mashabiki, nenda kazungumze na mashabiki na wanachama wako, tunakwenda kushinda mchezo,
Oh, ushindi upo.
lazima tushinde. Ndio maana leo nimekuja kuzungumza na JR. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri nataka kuambia mashabiki, lazima tuambie ukweli mashabiki wa Yanga. Kuna namna moja wanatuangusha
Haya, mashabiki wanakuangusha wapi Dosta wewe? Au wanaiangusha wapi klabu ya Young Africans? Maana wewe unawaambia mashabiki lakini pia kwa maslahi mapana ya
mashabiki, wanatuangusha sana. Mashabiki wao wanafahamu sisi tunakwenda kucheza mchezo muhimu sana, mchezo ambao wao wenyewe wanauhitaji kwa 100%. Lakini ukiangalia ununuaji wa tiketi kwa mashabiki mpaka sasa uko chini sana,
manunuzi ya tiketi.
yako chini sana. Kwa nini hatui mfano kama TP Mazembe? Mazembe mchezo wao wa kwanza wakati tunacheza nao walikuwa na kujaza uwanja tena kabla ya mechi, yani baada ya kutangazwa viingilio tu kesho yake wakajaza. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake Mazembe walihitaji ule mchezo kuliko kitu kingine.
Mpaka nakumbuka mashabiki ambao wanatoka huko wanaulizwa watakaa wapi.
Tulilalamika sana. Lakini Kongo, tafsiri ya Kongo na tabia za Kongo ni watu wa sifa. Nenda kaangalia wakati national team Tanzania Taifa Stars inakwenda kucheza na Kongo, Kongo alikuja zaidi ya mabasi 30, baadhi ya mabasi 16. Na haya mabasi hayakuja bure, yalikuja na nani? Na mashabiki. Lakini mpaka sasa chati yetu ya mashabiki hairidhishi kabisa. Angalia afisa habari wa klabu anavyofanya kazi kubwa. Juzi namuangalia kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, namuona Ali Shabani Kamwe anazurura na mvua, anatembea na jua. Nini maana yake? Maana yake anahitaji kuhakikishia mashabiki kwamba sisi mchezo tunafanyaje? Tuna uhitaji. Lakini mpaka sasa hali ya mashabiki wa Yanga niko chini sana. Lazima niwaambie, mimi ndo msemaji wao mashabiki. Kama wewe hujui.
Chukua hilo, Dosa ndo msemaji wa mashabiki.
2025 mimi ndo nitakuwa msemaji wao. Au naweza nikajiita afisa habari wa mashabiki.
Na wakupe tuzo yako.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki, mchezo huu ni mgumu. Mchezo huu sisi utatupa taswira ya kwenda kucheza robo finali ya CAF Champions League. Lakini hali ya mashabiki mpaka sasa sio kuridhisha. Mashabiki wa Yanga hawaitendei haki timu yao. Haiwezekani mpaka sasa hatuna hata 50% tena kwenye mzunguko.
Kwani mzunguko shilingi ngapi?
Mzunguko shilingi 5,000 ni gharama ambayo kila Mtanzania anaweza kaimudu. Mpaka sasa nikiangalia kwenye taasisi ya Yanga imekwenda kuripoti sold out kwenye VIPA ambao kiingilio ni 30,000. Unajiuliza hawa mashabiki wanakwenda kununua jezi 70,000, wanashindwaje kununua tiketi ya shilingi 5,000?
Na jezi zinaishaga siku moja.
Na jezi mpaka watu wanazigombania, kwa nini tusigombanie tiketi? Ndio maana nikasema unaweza ukawashabiki alafu ikawa sio msaada na timu. Tunawaambia kwa uchungu na tunawaambia mashabiki tunawahitaji zaidi ndani ya uwanja.
Wanayanga wamezoea kuona mpaka siku ya mechi mageti karibia yanaenda kufungwa ndo wanunue tiketi.
Mchezo ni mkubwa. Tunakwenda kucheza na bingwa mara 5 wa CAF Champions League. Kwa nini tiketi yako unasubiri iwe ya mwisho? Kwa nini tiketi unaisubiri uje uchukua siku ya mechi?
Nini utapeliwe?
Na kwa nini uliuziwa na bei ya kilanguzi? Maana kuna jamaa tiketi inauzwa shilingi 5,000, ukija siku ya mechi anakuambia tiketi shilingi 10,000. Ya shilingi 10,000 anakuambia shilingi 20,000.
Mtu anakuja alalamikia uongozi.
Halafu kesho shabiki huyo anakwenda kumlaumu Engineer Hersi. Shabiki huyo anakwenda kumtupia lawama Ali Shabani Kamwe. Shabiki huyo anakwenda kutupia lawama Nkadi pamoja na askari wanaolinda uwanja. Hii sio sawa. Mashabiki ifikie wakati tujitambue. Mashabiki ifikie wakati tuonyeshe uhalisia wa kuipenda klabu yetu. Kuvaa jezi haimaanishi kwamba wewe ndio utakuwa unaisaidia klabu peke yake. Unatakiwa uwe mwanachama, uwe shabiki, natakiwa uende uwanjani. Jeyara, nipelekeni salamu sana sana kwa mashabiki wangu wa Yanga, walokuwa Keko Magulumbasi, walokuwa Mbagala, walokuwa Tandale, walokuwa Mwananyamala, Gongo la Mboto, Mwanagati. Hawa ndio mashabiki wetu halisi.
Swala wanaokuja na makosta kutoka mkoani
Hawa ni wa mikoa mingine, tunawazungumzia hawa wa jiji la Dar es Salaam. Na hao ndio watakiwa wajaze uwanja. Uwanja uko wapi?
Dar es Salaam.
Unakuja unasubiri vipi mtu kuja mtu kutoka Kigoma? Kwa hiyo tunawaomba sana mashabiki wa Yanga. Afisa habari wetu ama afisa habari wa Yanga anafanya kazi kubwa sana. Tangu juzi anahangaika, leo kwa yuko Crown na wengine walikuwa wako Wasafi. Hii yote ni kuhakikishia wanawahitaji mashabiki. Hawakwenda pale kwa ajili ya tuazi. Hawakwenda pale kuonekana kwenye runinga. Wamekwenda pale kuhakikisha tunazungumza na mashabiki. Na uwezo ukazungumza na mashabiki bila kutumia vyombo vya habari. Ndio maana leo Dosa kamuita J&R Mtita, anakwenda kuzungumza naye, anawahitaji mashabiki ndani ya dimba Benjamin Mkapa.
Na unatia mchango kwenye timu yako pia.
Ndio kazi yetu. Ndio kazi yetu. Mwaka 2025 sio mwaka wa kuforce. Mwaka 2025 ni mwaka wa vitendo. Mashabiki wa Yanga twendeni uwanjani.
Sawa sawa Dosa. Lakini current performance Dosa unaiona vipi? Kocha ambaye alikuwa akitabiriwa afiki Christmas umevuka naye mwaka mpya na timu inaendelea kufanya vizuri. Alianza kwa idadi ya magoli kidogo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, magoli mawili, akaja akashinda 3-2, baada hapo akashinda mechi 2 goli 4-4, mechi ya mwisho 5-0. Kwako unaonaje?
Kwangu ni mwanzo mzuri sana kwa Mwalimu Said Ramovic. Ni jambo ambalo baadhi ya watu wengi sana kwa takwimu yake haikuwafurahisha. Lakini kwa namna matokeo tunayopata lazima tukubali kwamba anaitendea haki nafasi yake. Mimi naamini kushinda 4, kushinda 5, kushinda 2, kushinda 1 imekwenda kutupa kitu kinaitwa spirit winning. Hao imetupa winning mentality. Haya mambo baadhi ya watu wa Simba hawayajui. Wameshazoea kupiga kelele tu. Lakini kuna nyakati lazima tuzungumze kiufundi. Kwa kushinda zile mechi zimetupa mentality ya winning. Imetupa ari ya kupambana. Lakini imekwenda kuturudisha kwenye hali yetu. Hali yetu tuliozoea, kwa sisi tumezoea kushinda 5-5. Na ndio maana dunia nzima ukitafuta klabu ambayo msimu uliopita imeshinda goli 5 mara nyingi, utataja klabu gani? Lazima uitaje. Kuna baadhi ya mashabiki wetu wa Simba ukiwaambia jambo hili hawalitaki. Lakini ndio ukweli. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo last season imeshinda goli 5-5 mechi nyingi sana kuliko timu yote duniani.
Lakini wanapokosea mashabiki wa Young Africans baadhi, uwezo wa Gamondi kukompea na uwezo wa Ramovic, kusema kwamba Ramovic ni bora kutokana na michezo michache ambayo amecheza. Kwako Dosa, unadhani iko sahihi?
Gamondi ni kocha bora sana. Huwezi ukatoa fadhila ya mtu kwa kosa moja. Licha kwamba ni kawaida kosa moja ufuta mema 1000.
Lakini kwangu mimi bado Mwalimu Gamondi nitamhesabu kama mwalimu bora sana waliofika kwenye klabu yetu. Huko zamani sija kuwepo, na hata huo wakati nilokuwepo nilikuwa sina akili timamu. Lakini nimekuja kumshuhudia Mwalimu Gamondi akienda kutoa dozi kwa mtani wetu goli 5.
Zawadi aliyoachia kumbukumbu.
Lakini nimekwenda kushuhudia Mwalimu Gamondi akiwa ndio kocha ndani ya miaka 30, yani kizazi cha kina Ally Kamwe, kizazi cha kina Dosa, kizazi cha kina Mwalimu Yanga, tumekwenda kushuhudia Mwalimu Gamondi akitupeleka robo finali ligi ya mabingwa.
Kwa yule ana heshima yake.
Kwangu ana heshima kubwa. Haya mambo ambayo sisi tunajivunia ameacha. Ametupa ubingwa wa ligi. Ingawa kuna makocha mingi huko walipita wametupa ubingwa. Lakini Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Mwalimu Gamondi atabaki kwenye kumbukumbu yetu ya kocha bora.
Sead Ramovic michezo michache goli nyingi.
Jambo jema. Ameanza vizuri. Ameanza, wacha tuangalie tunakwenda wapi. Tunakwenda kucheza mchezo wa CAF Champions League dhidi ya TP Mazembe, na unaona kabisa history ya Mwalimu Sead Ramovic kwenye mashindano ya klabu bingwa bado hajapata matokeo chanya. Kwa hiyo inawezekana kesho akaanza vizuri kwenye mchezo dhidi ya Mazembe. Kwa hiyo naye tutamzungumzia kama kocha ambaye ataingia kwenye kumbukumbu zetu tukifika hatua robo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.